Fainali mnakutana na mtani wenu.
Furaha kwetu, furaha kwetu. Mechi ilikuwa dume, mechi mapambano yamekuwa, unajua unapocheza na timu ndogo timu zinakuwa zinakamia kamia, na washajua Simba ni timu ya aina gani kwenye CAF. Kwa hiyo ina maana wanakuja kuonekana kana kwamba wanaweza. Kwa hiyo Mungu amejalia tumeweza kuqualify kwenda kumkamata mtani wetu ambaye tulikuwa tunamtafuta siku nyingi, na akiwa na kombe letu analo yeye. Kwa hiyo tunalihitaji sasa tukamchukulie, tumpokonye kama mtoto mdogo ili turudishe kombe letu ambalo aliochukua msimu ulioisha.
Mzaramo, unakubali kwamba game ya leo ilikuwa ngumu, kipute kilikuwa kigumu kweli kweli?
Umeona wamepanga beki, wamezuia vizuri mipira ya juu, umeona wanakwenda juu, lakini umeona ndani walikuwa wanapambana, wanacheza na timu kama hizi. Ukikutana kwenye uwanja kama huu hapa, usipate ile pichi kama ya kwa Mkapa, kidogo inakuwa mtihani. Wanajua kupambana na wachezaji wakubwa, wanaogopa injury na nini, lakini yote kwa yote tumefanikiwa, tumekwenda kwenye hatua ya matuta, tumefanikiwa kushinda. Kwa hiyo tunapokwenda sasa ndio ile kufa na kupona, tunahitaji tukalichukue kombe letu. Kombe letu analo nani? Analo mtani.
Mtani baada ya mechi ya jana alikuwa anaomba akutane na nyinyi. Mzaramo, zile dua zilikuwa za kweli au zilikuwa za nafiki zile?
Huyo alikuwa machoni yuko na wewe, lakini moyoni alikuwa anakwepa. Leo alikuwa wanashangilia, wakajua kwamba Simba ndio ile ambayo kipa Alisalimu hawezi kufanya chochote. Lakini tumesajili kocha mzuri wa makipa, amemtengeneza Alisalimu, umemuona leo alichokifanya. Mashine kali kabisa kaenda kunaniu, lakini kwenye goli amekuwa anatisha. Ile yote ni matunda ya viongozi, wameweza kutusajilia kocha mzuri wa makipa na kuweza kumjenga Alisalimu kutisha kwenye goli lake na kuweza kufanya makubwa yale ambayo ulioyaona.
Mzaramo, Simba ilivyocheza umeridhika lakini?
Nimeridhika. Mechi ilikuwa ngumu. Hao hao Singida nao walikuja. Ujue Singida sio ya kuidharau. Singida juzi kacheza mechi na Coast, kacheza kirahisi. Ina maana anakuja kucheza mechi ngumu, hajakuja kupambana. Lakini umeangalia mechi kacheza na AS Vita, kapambana 2-1. Umeona? Na Singida anapotaka sasa hivi anashiriki kimataifa, sio timu ndogo ya kubeza. Umeona? Kwa hiyo Singida timu nzuri, wamekuja wamepambana, lakini kwa ukubwa wa Simba ndio hivyo tumepata matokeo sisi, yeye amerudi. Lakini sio kwamba Singida kuna ni Singida wachezaji wake wote wameenda kupambana, na ukiangalia wachezaji wengi ambao waliokuwa wameruzi kwetu ndio tumewatoa wako kule, baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo wamekuja kuonyesha kwamba wao pia zaidi, ndio hicho kilichotokea.
Baada ya kipindi kirefu Mzaramo, leo tumeweza kushuhudia kurejea kwa Moses Phiri bwana. Furaha yenu ipoje na mategemeo yenu ni yapi katika mchezo wa fainali?
Moses Phiri alikuwa mgonjwa. Moses Phiri alikuwa mgonjwa. Nakumbuka tulivyoenda kucheza na Azamu mazoezini nilimuona amefanya kidogo tu pale pale akaumia, amevaa raba zake akabidi akae nje. Kwa hiyo Moses Phiri alikuwa ni mgonjwa. Sasa hivi sasa kwa mashabiki wa Simba na nani wale wanaopiga kelele wanaanza kumuona sasa Moses Phiri anarudi. Na sio kurudi arudi hivi hivi tu. Kwenye Simba, kikosi cha Simba sasa hivi kila mchezaji ajitahidi sana. Huyo huyo Moses Phiri wanayomuombea kupangwa ajitahidi sana. Umemuona Miquissone kaingia kauwasha kweli kweli, lakini ukimwangalia Wilson Baonana amewasha kweli kweli. Kwa hiyo kila mchezaji, unajua kuna Chama hakuwepo leo, mechi ijayo yupo Mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo nayo anataka namba, lakini Saido anataka namba. Kwa hiyo kila mchezaji, Haubil Kramo ndio nakwambia, Haubil Kramo nayo anataka namba.
Kramo umemsahau Kramo.
Kwa hiyo kila mchezaji anataka namba. Kwa hiyo unapokwenda pale lazima ugangamale. Unamuona Kibu mkandaji, anakwenda sasa hivi anapambana, unamuona anaonyesha vitu, kasi, nguvu, dribbling ya kukimbia na mpira kwa nguvu, umeona kwa kukonoa mmoja mmoja, anawakokonoa, akimchukua huyu kamchukua huyu, anakwenda akipata nafasi ananyuka ya kweli. Umeona? Kwa hiyo ina maana kila mchezaji ni mzuri. Kocha ana wakati mgumu sana wakati huu. Unatakiwa sasa kutengeneza timu yake vizuri, na timu ule mstari wa mbele tumeuboresha, viongozi wameboresha. Kwa hiyo kocha anatakiwa kukaa na wachezaji kuanza kuona hapa naweza kuanza na nani na nani. Kwa hiyo sio jambo dogo kocha kuanza kukaa kuangalia nani na nani, kwa sababu kila mchezaji anamuofa. Ukimwangalia kwa jina lake, lakini ukimwangalia jinsi anavyocheza, kila mchezaji anamuofa, lakini hatakuwa na wakati mgumu.
Mzaramo, naweza kusema ni mapema sana kwa timu hizi mbili kubwa ambazo zimekuwa na maandalizi makubwa zaidi katika kujiandaa na msimu na michuano ambayo wanakabiliana nayo, kukutana katika awali kabisa na wakiwa moto, kila mtu kutengeneza matokeo mazuri. Kwa upande wenu mnahisi utakuwa ni mchezo rahisi kweli?
Sisi kwa mtani ni rahisi. Mtani tulipoanza juzi, unajua tumempa zawadi mama ndogo, mama akafanya kazi kubwa, zawadi ya goli 2 haimfai kwa sababu Nyerere alifanya kazi kubwa ya kupigania uhuru, alipata goli 6. Unaona, akaja Mwinyi nayo akapata goli 4. Lakini Rais Jakaya nayo alifanya goli maisha bora kila Mtanzania tukamtia goli 5. Umeona, Mwinyi akachukua goli 4. Sasa anakuja Mama Samia Suluhu, rais ambayo mwanamke, watu wakutarajia kwamba atafanya makubwa haya. Sasa Mama Samia hapa mimi nina hakika sasa tumpe zawadi kubwa kuliko yoyote zile zilizomkuta Ungo Oloya, basi na huyu Kibeku nayo imkute, ndo hapa, kwa sababu kashaingia mwenyewe, basi ndio ninatakiwa tumpatie mama zawadi kwa sababu hatutegemei tumwache hapa tukamkamate kwenye ligi sijui mwezi wa 11 na ngapi. Hapana, hapa hapa alipokuja mama kwa kazi kubwa ndo tumpe zawadi hapa hapa, kwa sababu sisi tumezoea kila rais anayokuja ya kumpa zawadi kwa kumpiga nyingi mtani wetu.
Mzaramo, umezungumza kuhusiana na Kibu ni mkokonoaji kwa wapinzani wako, mkokonoaji umemwona?
Kandaji.
Kwa nani?
Kwa mkokonoaji ulisema Kibu anakokonoa.
Anakwenda anachukua.
Mpinzani wako sasa Yanga, mkokonoaji yupo mwenye uwezo kama wa kukokonoa kama Kibu?
Sikuona, nimeangalia kwa sababu walokuwepo ndo wale wale. Walokuja mmoja sekunde ya dakika ya 6 na jezi namba 6 amekwenda, tumemuona goti limebongonyoka. Tulivyokuwa tunawaambia kwamba huyu dunduka, mpira ulishaishia kule, kumbe alivyokuja hapa alikuwa pancha. Dakika ya 6 tu na namba yake 6, goti mmeliona limebongonyoka, wamemtoa mpera mpera kumpeleka nje. Kwa hiyo hamna kitu. Walikuwa wanamtegemea hiyo, sisi tunajua yule amekuja kwenye bendi. Lakini nikiangalia wengine hakuna, kwa sababu hata ukimwangalia huyo Max Nzengeli wa kawaida tu kama mchezaji wetu wa zamani, sijui kama wewe ulikuwepo, alikuwa anaitwa Kanu Mbyamvanga, anaweza kuchukua watu watatu hapa akaenda kule akarudi tena hapa akatoa pasi huku. Kwa hiyo hana anachokifanya, utafanya hiyo alafu unapiga pasi mkaa, hakuna kitu. Kwa kuwa hakuna, ukitaka kuamini hebu muangalie Musonda jana, umemuona kawabutu, hamna kitu toka aondoke Mayele na nani imeisha. Kwa hiyo ina maana mimi pale sioni wa kucheza, ila naangalia kule mbele nani atakaowazuia kina Willy Essomba Onana, kila Jean Baleke, lakini Clatous Chota Chama na Saido, nani atawazuia? Kwa sababu ndo wako wale wale. Yule walomsajili Gift Fred Kishandu hamna nafasi kule ya kucheza. Kwa hiyo ina maana ninaona pale pale anasimama Mwampuchu, anasimama na Baka, basi wamemaliza, au labda Dickson Job. Kwa hiyo shughuli ndo ile ile, ilo mkuta goli 2. Sasa tutaongeza zaidi kwa sababu mbele wafungaji tumewaongeza, wafanya vitu vizuri, wanyumbulifu tumeongeza.
Shukrani sana.
Sasa aondoke Mayele na nani imeisha. Kwa hiyo ina maana mimi pale sioni wa kucheza, ila naangalia kule mbele nani atakaowazuia kina Willy Essomba Onana, kila Jean Baleke, lakini Clatous Chota Chama na Saido, nani atawazuia? Kwa sababu ndo wako wale wale. Yule walomsajili Gift Fred Kishandu hamna nafasi kule ya kucheza. Kwa hiyo ina maana ninaona pale pale anasimama Mwampuchu, anasimama na Baka, basi wamemaliza, au labda Dickson Job. Kwa hiyo shughuli ndo ile ile, ilo mkuta goli 2. Sasa tutaongeza zaidi kwa sababu mbele wafungaji tumewaongeza, wafanya vitu vizuri, wanyumbulifu tumeongeza.
Shukrani sana.
Sasa.